Unajua kama mahusiano ya Diamond na Zuchu imekuwa serious sana eh? Diamond alisema mwaka huu ndio muda wa kuongeza mtoto mwingine kwa sababu kila kitu kipo sawa. Na story kutoka kwa Chawa Promax B Level B, Baba Levo anasema kwamba Zuhura ni mjamzito na ujauzito ni wa Diamond Platnumz. Anakwambiaje Baba Levo? Anasema hivi, imetengwa milioni 175 kutunza ujauzito wa Zuchune. Mimba ikifika miezi 4, no show, no studio, no mizagamo. Nakumbuka lakini ujauzito wa Nandy kapiga show mpaka wiki moja ambalo tutakuja kushangaa wiki la pili na mtoto. Umeelewa? So alipiga show mpaka na miezi 9 huko anapiga show tu. Sasa Baba Levo anapotuambia kwamba miezi 4 Zuchu akaendani, yani anasubiri miezi 5 ifike ndo ajifungue bila kufanya chochote kwenye muziki. Itawezekana kweli, lakini imetengwa milioni 150, milioni 175 kwa mara ya kwanza kabisa kusikia kiasi cha pesa ambacho Diamond amekitenga eti kwa sababu ya kutunzia mimba peke yake. Comment zinasemaje? Ehe, aha, comment ni hizi. Watu wanasema du no manenoso. Huyu anaitwa Dava akasema friji lako Baba Levo. Sawa. Huyu akasema umejuaje? Haya, huyu anaitwa Abdidel akasema hatimaye. Huyu official Yami akasema du ila Baba Levo. Huyu akasema hivi, sawa, lakini pia kutumia peji hii eti kutangazia mapenzi ya watu. Sawa. Tunajua hakuna mimba hapo. Hivi mnawajua vizuri Wazanzibari hadi aolewe huyo? Jamani, hebu niambieni kwenye comment section hapo Wazanzibari mpoje? Manake kuna kitu kama sikielewelewi hapo. I love you Baba Levo, but kama umeingilia Rayvanny hapo hatuwezi kubaliana. Sawa, huyu na Sabru Chao huyu, Baba Levo mdomo koma, mimba ameibeba wewe so Zuchu bana. Mimba amebeba Zuchu, wewe ni nani unaongea? Chawa kama chawa, kiukweli huu chawa hapana. Yaani ni vipi aisee? Sawa, huyu anaitwa Snaga akasema hapa namuwaza Levo wako huwa anajionaje akiwa na wana kitaa. Yaani Levo anajionaje akiwa na wana kitaa? Wewe yako na miezi mingapi? Wewe anaitwa Lauren. Baba utakufa mdomo wazi we. Hasa hapo lazima amzalie Simba mingine, maana sio kwa hiyo bajeti. Mtoto anaanza kuimba toka akiwa tumboni. Mr. Bongo akisema yani hii mimba unatamani ungeibeba wewe. La Bongo. Sawa, Allen akasema hivi unavuka mipaka sasa. Du, sawa. Unaitwa Friends Daniel akasema eti unatafuta kiki. I say huu chao umezidi sasa. Hivi Suluhu tamanigi kumzalia Mondi, vipi ujauzito wako? Wabongo. Vipi Marubi amesharudi mjengoni? Watu wana comment vingi sana, lakini kila mtu akitaka kufahamu kwamba Belevo B inakuwaje, ujauzito upo kweli wa Zuhura au unasemaje? But mimi ni King B, the one and only, the best of the best presenter ni Bongo Tanzania. Kuja kuhusu not one time, uenjoy namna ambavyo mitandao na maselebu wetu wanavijimambo kwa mitandaoni. Lakini huku pia mtandaoni ndo ambako Baba Levo ametumia nafasi hiyo kuweza kumchana msanii Harmonize baada ya kuachia kionjo chake cha nyimbo mpya. Anasema usiandae challenge ukajipost wewe, waache watu wajipost challenge bana. Wasanii wakubwa wakina Diamond, Wizkid, Burna Boy, Davido hawafanyi hizo mambo, waache wafanye watu wengine bana. I'll back to you hiyo, takusoma kesho asubuhi. Enjoy.